Naitwa Kaimaembe, ni mkurugenzi wa NGO, shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Ujuzi Tanzania Skills Forum. Tunachokifanya leo hapa COSTECH Sayansi, tumewakutanisha watoto zaidi ya 250 kwenye mafunzo ya siku 4 yanayohusu teknolojia. Hayo mafunzo ni kwamba tunawafundisha watoto kuhusu intelijensia bandia, kwa Kiingereza inaitwa artificial intelligence. Sasa tunachokifanya ni kwamba watoto wanajiandikisha, wanakuja na mwitikio sasa hivi umekuwa mkubwa sana kwa sababu wamejiandikisha watoto zaidi ya 250. Tulianza mwaka jana mwezi wa 10, mwaka jana mwezi wa 10 tulipata watoto 47 tu, lakini safari hii mwamko umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo theme yetu ni katika kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022. Tunataka kuhamasisha sana sana watoto wa kike ili waingie kwenye sayansi na teknolojia, kwa sababu statistics, takwimu zinaonyesha kwamba watoto wa kike ni wachache sana kwenye masuala ya sayansi na teknolojia na hii artificial intelligence. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba tunahamasisha wazazi wawahamasishe watoto wao ili waingie kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo event yetu hapa kinachotokea ni kwamba watoto wanapewa basics za artificial intelligence, coding, programming na vitu kama hivyo. Baada ya hapo wanapewa challenge ambayo inatokana na United Nations Sustainable Development Goals. Challenge ni education, gender equality na health and well-being. SDG 3, 4 na 5. Katika hizi siku 4 watoto watatumia artificial intelligence kusolve challenges zilizoko katika hizi SDG 3. Mwisho wa siku wanaenda kupitch mbele ya majaji, anapatikana mshindi. Mshindi anaenda kupambana na watoto wa nchi nyingine 30 tofauti duniani. Hii haifanyiki Tanzania peke yake, inafanyika kwenye nchi 30 tofauti. Kwa mshindi wa Tanzania ataenda kushiriki mwezi wa 4 katika mashindano ya kimataifa ambapo kule atapatikana mshindi mmoja. Mwaka jana Tanzania tulikuwa washindi watatu. Wa pili, sorry. Tulikuwa washindi wa pili, wa kwanza alikuwa Syria, wa pili Tanzania, wa tatu Ufaransa. Kwa hiyo mwaka huu tuna hope kwamba watoto walioko walivyo na mwamko huko ndani wanavyojifunza kwa bidii, tutakuwa washindi wa kwanza. Mwitikio ni mkubwa sana. Tunafanya Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo mwitikio kwa Zanzibar mkubwa, tena kwa Zanzibar watoto wa kike ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana na Zanzibar tunafanyia SUZA, State University of Zanzibar, Tunguu. Hapa Dar es Salaam ndo tuko COSTECH. Kwa hiyo mwitikio mkubwa, watoto wamejitokeza kwa wingi, wana hamasa ya kujifunza, yani tumefurahi sana kwa kweli. Watu weusi Africans kwenye masuala ya teknolojia tuko chini ya 2% dunia nzima. Wanawake tuko chini ya 18% dunia nzima. Kwa hiyo numbers bado sio nzuri. Ndio maana matukio kama haya yanahitajika ili kuhamasisha na kuongeza participation ya watoto wa kike kwenye masuala ya teknolojia. Yaani namba sio nzuri. Na bila kufanya chochote tutaendelea kubaki nyuma. Kwa hiyo ili kutengeneza watoto wa Kitanzania ambao wanaweza kupambana kwenye dunia ijayo, tunahitaji matukio kama haya, tunahitaji events kama hizi, tunahitaji uhamasishaji zaidi. Lengo letu tufike mikoa mingi zaidi Tanzania, tufike Lake Zone, tufike North Zone, tufike kote. Hilo ndio lengo letu. Ila sema tunaanza kidogo kidogo, tuko Zanzibar na Dar es Salaam. Mwezi wa 10 tunafanya event nyingine, tutafika mikoa mingine pia. Wazazi wamezoea darasani wanasoma watoto wafaulu wa tuition na nini na nini, apate grade AAA afike chuo. Lakini siku hizi tunapoelekea dunia ya sasa, hawaangalii tu matokeo ya darasani, wakufunzi wanaangalia matokeo ya darasani, lakini mtoto ana nini cha ziada? Kwa hiyo mtoto akienda na matokeo ya darasani na kitu kingine yani ameweza kuconcentrate darasani akaweza pia kuconcentrate kwenye kitu cha ziada, anakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kukubaliwa kwenye vyuo vikuu kuliko yule mtoto ambaye tu ana matokeo mazuri darasani.